Zenu, huyu ni Chantal nakuya tuzungumze hapa. Nafurahi kukuya tena, tunaongea hapa ku YouTube channel yangu Chantal Hakiza TV. Nawasalimia sana, nawapenda sana, sana zaidi. Nilikuya hapa sasa leo tuongee kuhusu divorce zinaisha kuwa mingi sana, lakini mbele ya kuongea nataka kuambia mfanye subscribe, comment, like, kuisha nani mutajusha nani YouTube kama mnapenda video zangu. Asanteni sana. Sasa leo tunakwenda tuongea hapa kuhusu divorce. Divorce zinaisha kuwa mingi sana. Divorce zinaisha kuwa mingi sana, nyumba zinabomoka kila siku. Nyumba zinabomoka kwa kitu cha bure sana. Sasa leo nilikuwa nitake nani nizungumze na mweye kuhusu hivyo vitu tutaweza kufanya hizi divorce sizikuwe za mingi. Ni kitu gani tunaweza kufanya? Kitu cha kwanza ni kujua kama upende ndoa yako, upende mwenzako, upende mume wako, upende mke wako. Njoo kitu cha kwanza kufanya mariage. Kama hanakuwa na shida, mnakuwa na bibi yako, bwana yako, mnapaswa mwikale chini muongee. Muongee, hakuna kutukana, hakuna kufanya kila kitu chote. Ni kumwambia polepole, muendelee polepole, muangalie kama mtaweza kufanya nini, kuangalia kisi mnapashwa mufanye. Unaonaka anakuwa wa nyumba wa moya, batu wanakuwa na watoto moya, bawili, batatu, baine. Sasa nyuma hiyo miaka yote wanakuwa pamoja, banafanya divorce. Si bikwe mzuri hata kidogo. Hivi mko mnaua watoto mkichwa. Sasa twai tukale chini tuangalie kama tutaweza kufanya nini. Hanakuwaka makuple mamoya ananiambiaka, mume wangu hanipende, mume wangu hanipatie nani care, ndio vile wanasemaka. Mume wangu ananitombokea kila siku, mume wangu ananizalau kila siku, kama tunakuwa mbele ya watu ananitombokea, mimi sivipende hata kidogo. Anakuwa na mwanaume kama anasemaka, oh, mke wangu hanipigie chakula, mke wangu ananizalau, mke wangu anafanya hivi. Unaona sasa nani, kila mtu anakuwa na vyake. So na mimi Chantal niko hapa, bwana yangu hakuwe malaika, ni mtu kama nani wengine. Sasa hapa nilikuwa hapa ku YouTube channel tuongee kwa usu hivyo. Manyumba siku zinabomoka kwa butu wa bule bule sana. Na kitu cha kwanza, kama unaonaka nani mke wako, mume wako anafanyaka kitu humusikie mzuri, ni mzuri kumtilia magoti. Ni mzuri kumtilia magoti, kumuombea, muangalie kama mtaweza kufanya nini. For example kwa mimi niko nampatia for example kwa mimi. Mimi naombea nani nyumba yangu. Mimi na mume wangu tunakamata nani siku moja muwiki tunaombea nyumba. Tunaombea Mungu, tunaomba Mungu. Tunasema nani Mungu, hatukule hata kitu. Sasa tunaombaka Mungu, tumwambie nani aturudishie nani mapenzi hakati yetu. Sasa tusikie kama nani tunapendana, kusikilizana mkile vitu vyote, ndo vile vitu tunaombea. So hanakuwa masiku zengine tunaombea nani watoto wetu. Ni tunaombea watoto wetu, nyuma tunaombea nani mafamilia yetu. Kama unafanyaka hivyo vyote mu mariage, mariage itaendelea mzuri sana. Batu wangu, tuangalie kama hizi divorce kwa nini zinakuwa mingi sana. Tunapaswa tutafute nani solution. Tutafanya nini? Tutafanya nini hizi divorce zikuwe? Kama unakuwa na shida na mke wako, unapaswa mwambie, mwikale chini, museme, hakuna kuachana. Hanakuwa kama nyumba mamoya. Banaachana kwa hela. Unaona ka hela? Hela ziko zinabomola nyumba mingi sana. Hela ziko zinabomola nyumba sana. Mume wako kama mume anakuwa na hela zake, mke wako anakuwa na hela zake, so hawasikilizane. Naonaka nani sikusikilizana hakati yenu. Kama mume wako anakuwa na hela zake na mke wako anakuwa hela zake, naonaka nani hawasikilizane hata kidogo.
So ni mzuri kukuwa nani, kama unakuwa na hela, mtie hela pamoja. Kama unatia hela pamoja, kila kitu mtafanya nyumbani mtakifanya pamoja. Nyumba mingi ziko zinabomoka kwa hela. Hanakuwa manyumba moya, muke na mume, kila mtu analala mchumba yake. Unaona kitu mko mnaua watoto, batoto mko mnaua. Kama mnafanyaka hivyo vyote, mko mnaua watoto, muachilie hapo. Acha tugenge nyumba zetu mzuri mzuri. Tuombe Mungu atusaidie, tuombe Mungu atusaidie. Kama mke wako hajua kupiga chakula, mfundishe kisa ataweza kupiga chakula. Hanakuwa wanamke wapigia chakula nani bwana bali. So kama hutaweza kupiga chakula weye mke, ambia mume wako, unasema kama mimi sibakunifundisha nani kupiga chakula. Hanakuwa wanamke wakujua kupiga. Binafatana kisi yeye balimulea. Hanakuwa batu banaleleaka, banakuwa mtu nyumbani akanawapigia chakula. Habaendake mkikoni, habajuake kama kupiga. Ni mzuri we mume wake, mwikale chini muongee, mwambie kama anajua na anakuwa na vitu havijue, we mfundishe. Ndo vile unakuwa mume wake, unapaswa msaidie. Ba mama na weye, so muendelee kupigia chakula mume wako, mupigie chakula kama unajua kupiga. Hakuna kumpatia machakula zinatoka mfirija kama zinakamata nani muda ngapi mu mafirigo. Ni mzuri kumpigia chakula. Hanakuwa na manyumba mingi ziko zinabomoka kuhusu mkitanda. Kama unakuwa na shida mkitanda, mume huwezi kuambia mke wako kama ataweza kufanya nini. Kama we nani mke unaona mume wako hawezi kufanya kitu mzuri mkitanda, huwezi kumwambia. Na wewe mwambie, mwangalie solution kama mtafanya nini. Ni mzuri mu mariage kuongea. Kuongea njo kitu cha muhimu sana kushinda kila kitu chote nyumbani. Sasa ndo vile nilikuwa navyo kuloho ni nani ni tuzungumuze. Alikuwa ka video mani nilifanyaka ilikuwa Mkirundi na Kinyarwanda, tulifanyaka ku Instagram live. Sasa hiyo video hanakuwaka na sikufanyaka ya Kiswahili, ndo sasa siku ya leo nafanyaka ya Kiswahili. Kama mnakuwa na swali, kama ni kitu chengine, mnapasha mnani muandikie ku social media zangu ni Chantal Hakiza TV, ku Facebook ni page yangu, mtaenda mnafanya like, kisha mtaweza kunitumia nani message, nitawajibia. Na Instagram nakuwa na Instagram ni Chantal Hakiza TV, njoo Instagram yangu, mtaweza na kule kunifata. Asanteni sana, ndio vile nilikuwa kanavyo. Kama unakuwa na swali mtaweza mniandikie, tutaongea vya mingi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa heri, nawapenda sana. Chantal.